Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unako upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, unafahamu kwamba kwa weekend hii mambo yalikuwa yakiweza kuendelea. Weekend iliyopita uliweza kushuhudia kule Simba walikuwepo kule kwenye mashindano ya kimataifa wakicheza dhidi ya Red Arrows na kuweza kufanikiwa kuweza kuondoka na ushindi mzuri kabisa. Sasa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliweza kushuhudia Yanga wakienda Mbeya Kwanza kule kwenye jiji la Mbeya kuweza kucheza na timu ya Mbeya Kwanza na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa kwa siku ya jana pia mtani hapa nazungumzia Simba Sport Club, mnyama mwenyewe alikuwepo uwanjani kuweza kuzitafuta alama tatu muhimu akiweza kuwakaribisha wachimba dhahabu kutoka kule Geita. Hapa nazungumzia Geita Gold, ambapo mchezo uliweza kupigwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na kuweza kutamatika dakika 90 za mwamuzi akiweza kufanya maamuzi yake na hatimaye Simba kuweza kushinda magoli 2-1. Sasa kwenye mchezo huo kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza, lakini kubwa zaidi ni ile goli ambalo lilikuwa ni goli ambalo aliweza kulifunga. Hapa nazungumzia klabu ya Geita Gold. Unafahamu kwamba waliweza kufunga bao lao la pili lakawa lina mashaka kwa mwamuzi na mwamuzi akaweza kulikataa, lakini picha za marejeo zinadai kwamba goli hilo ni goli la wazi. Kucheza na Simba na Yanga imekuwa ni mtihani mkubwa kwa vilabu vingine vya ligi kuu. Marefa wamekuwa wanafanya maamuzi ya ovyo kiasi unashindwa kuelewa ni uwezo wao mdogo wa kutafsiri sheria za soka au ni makusudi kuwabeba wakubwa wao. Sasa unaambiwa kwamba TFF imeweza kutoa maamuzi baada ya kuweza kuona goli hilo ambalo limeweza kuwa linaitwa goli la mchongo, ukiachana ile penati aliyopewa klabu ya Yanga dhidi ya Namungo. Leo hii ili linaitwa goli la mchongo. Kwanza kabisa lile goli ni la wazi kabisa ambalo Geita wamenyimwa, na line 1 sio kosa la mwamuzi kwa sababu lile ni kosa la line 1. Baada ya mpira kuwekwa tu kimiani, mwamuzi wa kati aligeuka kuonesha kati kwamba ni goli, lakini kabla ya line 1 kugoma kuwa ni faulo, ila mwamuzi wa kati alipitisha kuwa ni goli, ila shida ya msaidizi wake. Kwa hiyo unaona kwamba hapa kumbe line 1 ndo alikuwa na matatizo. Sasa TFF pamoja na bodi ya ligi imeweza kupitia na kuweza kurejea zile picha za marejeo na kuweza kujiridhisha kwamba lile goli ambalo wameweza kupewa, hapa nazungumzia wameweza kunyimwa Geita Gold, lilifaa kuwa goli, na endapo mchezo huo ungeweza kuisha kwa sare ya bao 2-2 na kuweza kugawana pointi 1. Sasa TFF imeweza kutangaza kuweza kumfungia hapa nazungumzia huyu line 1 kwa kitendo cha kuweza kuonesha kibendera na kati lile kuweza kuguswa pale Shomari Kapombe, kwa hiyo ikafanya kuonekana kama vile amechezewa mazambi na kuweza kukataliwa goli hilo. Kwa hiyo ameweza kufungiwa kwa muda kuweza Kupisha uchunguzi, na endapo kamati itakapoweza kujiridhisha kwamba ni kweli hapa kulikuwepo na upungufu wa kisheria, basi mwamuzi atapaswa kuweza kulipa fidia pamoja na kuweza kufungiwa kuweza kuchezesha michezo kadhaa, kwa sababu hichi kitendo vimekuwa ni vitendo vya kawaida kwa timu hizi kubwa kuweza kuziminya timu ndogo za Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan ukiweza kushuhudia sasa hivi pesa nyingi imeweza kuwekwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo inanyima ule uondo ambao tungeweza kuuona wa timu zote kuweza kupata matokeo halali. Unadhani kuweza kufungiwa endapo atakapoweza kufungiwa huyu linesman, unazungumzia kwamba itakuwa ni maamuzi sahihi ama itakuwa wameweza kumwonea? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.